Baada ya wewe kuondoka pale kwa Mkojani, labda Mkojani alizungumza neno gani baada ya wewe Kamugisha kuondoka kwenye kundi lake?
Hakunitafuta yule jamaa. Hakunitafuta. Yaani mpaka sasa hivi hajawahi kunitafuta.
Labda uliondoka ondokaje pale?
Kuondoka mimi kwanza mimi sikuaga. Unajua bro, tukiwa tuna mfano mimi na yeye tunafanya kazi, au sio bwana? Kuna watu wako wa karibu ambao wana uzito ule. Kwamba da, mamangu leo kaumwa. Ngoja nikamuone mama labda wa mfanyakazi wangu. Lakini nafikia hatua kwamba mtu atendi hicho kitu, afanye hicho kitu. Wewe binafsi utajifikiriaje? Kaja yule mtoto Chandimu, nadhani alienda kwenye media fulani kaongea ongea kwamba mambo ya uchawi, sijui vitu gani, vitu gani, mambo kibao. Lakini pia naye nikamshauri, baada hapo akarudi, alivyorudi pia akatoka.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTVTanzania nipo na Mwamba kama mnavyomuona, anaitwa bwana Kamugisha. Bwana Mwamba alikuwa kwenye kundi la Mkojani Gang, lakini kwa sasa Mwamba ameona mambo yasiwe mengi bwana, ameamua kung'atuka, hataki kuwa under control. Ameona aenda kahasu mwenyewe na washikaji wengine ambao wapo vyema kwenye game ya sanaa. Anakwenda kuzungumza kwa mara ya kwanza ndani ya PTVTanzania. Oi, kuona shwari.
Bana, mambo vipi? Kama kaa. Shwari, namshukuru Mungu bana. Kuna kucha. Kikubwa ni afya, hivi tunapumua fresh.
Hongera sana mzee baba, naona unazidi kunyoosha kule kwa Mkojani umeondoka sasa hivi. Mbona umecheka? Shida nini mzee wangu?
Hamna bana, so kuondoka ni kujisogeza. Tunajua ili tuwape nafasi vijana wengine. Kwa niliamua kuondoka pale, lakini sio kwa ubaya. Unajua, kwa sababu Mkojani ni mtu ambaye amenibeba kwa asilimia kubwa sana. Yaani ni mtu ambaye namshukuru pia. Ndani ya miaka 5 nimefanya naye miaka 5 kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye namshukuru kwa aliponibeba mpaka sasa hivi. Kikubwa sasa hivi nahitaji support kubwa kutoka kwa mashabiki zangu.
Okay. Labda wakati upo kwa Mkojani ulikuwa unajivunia nini hasa? Maana umekaa miaka 5 pale lakini ukaamua kuchomoka. Ulikuwa unajivunia nini pale?
Nilivyokuwa najivunia kwanza ni vitu vingi sana. Cha kwanza kabisa mimi nilikuwa nafanya kazi kwa wakati, yani nina uhakika wa kushuti kwamba nikiamka asubuhi na shoot. Lakini jambo jingine pia kupata riziki ambayo ilikuwa inaendesha maisha hivyo. Lakini jambo kubwa zaidi kujulikana kwa watu. Yaani kama ukimzungumzia Kamugisha kwa Tanzania hii sasa hivi ni mtu mwingine kabisa. Lakini ni kwa sababu ya ndugu yangu Mkojani. Umeona, kwa ni vitu vingi sana ambavyo nilikuwa najivunia kujuana na watu, viongozi, kupata nafasi kubwa hivyo. Kwa hiyo
Tetesi za kwamba uliondoka kwenye kundi la Mkojani Gang kwa sababu ya mambo ya kipato kidogo nini na nini, hii imekaaje?
hapana. Yaani wewe ambaye anazungumza kwamba mimi niliondoka kwa Mkojani kwa sababu ya kipato
Kipato kidogo hakikidhi kabisa mahitaji mzee wangu.
ni uongo, kwa sababu pia mimi nilifanya kazi pale nilikuwa niko kwenye mkataba. Fanya kazi kwenye mkataba, makubaliano ni makubaliano ambayo nilikubaliana na bosi wangu kwamba bwana Mkojani tutakuwa nalipana kiasi fulani fulani fulani, sawa, nikakubali mwenyewe. Kwa sababu kuna vitu vingine, mfano hakuna kitu kibaya kwamba unafanya kazi mtu anakupa hela hujui unalipwa shilingi ngapi. Lakini mimi pale nilikuwa nimeingia kwenye makubaliano. Unajua kila mtu anayetoka alikuwa anazungumza vitu vyake anapojisikia.
Bwana, mimi nimeondoka pale kwa sababu hii bwana.
Kila mtu alikuwa anazungumza vitu vyake. Lakini kila mtu pale alikuwa na mshahara wake. Yaani bwana wewe Kamugisha kifungu chako ni hiki, wewe kifungu chako ni hiki. Lakini mara nyingi sisi vijana tulikuwa tunajisahau kwenye sehemu moja kwamba ukipata kile kidogo, je, unakimekije kuwa kikubwa? Ndio hicho kitu ambacho kilikuwa kinatupa changamoto kubwa sana. Kwa maana kila mtu anatoka anaongea hiki, anatoka anaongea hiki. Kwa hiyo ni hivyo, mimi nilikuwa naridhika ninachopewa.
Okay. Nikifanya comparison unachozungumza wewe na alichozungumza Chumvi Nyingi, naona kama haviendani hivi.
Viendane kwa sababu kwanza chumvi nyingi mimi kipindi anakuja kwa Mkojani ni mtu ambaye alinikuta. Hata alivyoondoka pia aliniacha. Sio, umenielewa? Wenyewe wanajua hiyo, siwezi kuizungumzia sana. Chumvi mwenyewe ndo anajua ni kitu gani ambacho kilimuondoa, ni vipi, lakini siwezi kuzungumzia mazungumzo yake. Ingalikuwa yupo mwenyewe anaweza akazungumza kwamba labda mimi niliondoka kwa Mkojani kwa sababu ya maslahi au niliondoka kwa Mkojani kwa sababu ya kitu fulani. Hapana, kwa sababu kila mtu pale kaondoka kivyake vyake. Unajua vijana wengi sasa hivi wote nahisi wametoka. Sasa hivi kuna vijana wapya wapya ambao wapo.
Lakini kila mtu ambaye unamfuata ana kitu chake ambacho katoka nacho pale.
Kwa hiyo mpaka leo dukuduku moyoni bado zipo. Kila mtu alitoka kwa dukuduku lake na mpaka sasa hivi ana dukuduku lake. Labda Chumvi Nyingi alivyoondoka, alikupigia simu kwamba bwana Kamugisha, bwana mimi nimechomoka sababu ni hizi.
Yani mimi ndo nilikuwa manager masuala ya kulipa wasanii, najua wanashutije, bajeti gani inabidi ingie kwenye tamthilia, tunamaliza vipi hivyo. Kwa hiyo kila mtu ambaye alikuwa anaondoka kwa wakati wake, mimi nilikuwa nampigia simu pia kwa wakati wangu. Bwana labda bro, kwa nini umeondoka? Ah, bwana mimi sielewi nini nini hivyo. Si umeelewa? Akufafanulia zaidi kwa sababu vitu vingine alikuwa anazungumza watu wawili, ni baina ya msanii na bosi wake. Kwa hiyo kama vitu vingine ambavyo viko private huwezi kuvijua vyote. Lakini nilikuwa nawashirikisha. Akaja yule mtoto Chandimu, nadhani alienda kwenye media fulani kaongea ongea kwamba mambo ya uchawi sijui vitu gani vitu gani, mambo kibao. Lakini pia naye nikamshauri, baada hapo akarudi, alivyorudi pia akatoka. Si umeelewa? Kwa hiyo mambo ya design.
Kwa hiyo alitoka tena karudi
Alitoka afu akarudi tena.
na ukampokea wewe kama advisor mwenyewe.
Kwa sababu nilimwombeaga msamaha kwa mkuu. Ujue Mkojani sawa, kila mtu ana mapungufu yake. Lakini yule bwana ana roho fulani ya huruma, yani kwamba sio mtu wa kuweka vitu rohoni. Anaweza akamind sasa hivi baadaye ukamfuata, bwana basi yaishe. Ndio kitu ambacho kiliwakuta vijana wengi, na vijana wengi wote waliondoka. Yani waliondoka walirudi. Labda mimi. Mimi nimeondoka pale lakini bado sijarudi. Sijarudi, lakini sasa hivi nimeamua kufanya maisha yangu. Sasa hivi pia mwaka wa 2025 umekuwa ni mwaka wa tofauti kwa upande wangu. Cha kwanza kabisa kama hivyo nimetoka kwenye genge. Cha pili, mimi ni mtu mmoja ambaye nimewakataa marafiki wengi sana. Marafiki, yani mimi sina rafiki unavyoniona. Mimi mwaka huo wa 2024 mwaka fulani ambao ulikuwa na matukio, mimi na mtu wangu nani vitu mahusiano haya. Kwa hiyo kwa kiasi fulani nikawa nimedrop. So umeelewa? Kwa hiyo nikaamua kwanza naanza maisha yangu mapya, kila kitu changu kipya, nifanye sanaa yangu kwa ninavyojua mimi, nipambane kwa ninavyojua mimi. Najua na mashabiki wengi na nawategemea sana wanisapoti kama hivi vyombo vya habari pia, hivyo maisha mengine yaweze kuendelea.
Sawa. Baada ya wewe kuondoka pale kwa Mkojani, labda Mkojani alizungumza neno gani baada ya wewe Kamugisha kuondoka kwenye kundi lake?
Hakunitafuta yule jamaa. Hakunitafuta. Yaani mpaka sasa hivi hajawahi kunitafuta. Na kuondoka kwangu mimi pale niliondoka kwa sababu mwaka jana mamangu alikuwa anaumwa. Anaumwa sana. Alimaliza kama miezi 6 kwa sababu nilimtoa mkoani ilibidi nimlete huko. Alimaliza kama miezi 6 hapa Dar. Kwa hiyo yale matukio ya bi mkubwa kuumwa nini, sikuona wale watu ambao mimi nilikuwa nafanya nao kazi kuja kumuona mama yangu. Si unajua wewe unajua uzito wa mama. Si unajua sio huyo pia bro akuja nani. Kwa hiyo nikaona kama mimi mbona kama nimezungukwa na watu fulani ambao sio nafasi yangu, ambao yani watu ambao nawaaminia. Unajua bro, tukiwa tuna mfano mimi na wewe tunafanya kazi, au sio bwana? Kuna watu wako wa karibu ambao wana uzito ule. Kwamba da mamangu leo kaumwa, ngoja nikamuone mama labda wa mfanyakazi wangu. Lakini nafikia hatua kwamba mtu atendi hicho kitu, afanye hicho kitu, wewe binafsi utajifikiriaje? Au una marafiki wengi nyuma yako, una watu wengi nyuma yako, unakumbwa na tatizo kubwa kama hilo, lakini umuone mtu yeyote. Lakini kwenye sehemu za starehe, mnabonga, mnafanyeje, mnafanya hivyo, lakini kwenye shida haumuoni mtu. Na ndio maana nikakwambia mimi nimekataa watu wote. Yaani nimeanza moja kwenye maisha yangu. Si umenielewa bro? Kwa hiyo napitia wakati fulani ambao ni mgumu nini, lakini najikaza tu kwa sababu niko na ndugu yangu pia Kalokora, kwa sababu ndo amekuwa mtu wangu wa karibu wa kunifariji, kufanyeje, kuniaso mdogo wangu, haya maisha yako hivi, yako hivi, yako hivi. Kwa hivyo na maisha mengine yanaendelea.
Okay. Sawa, nikurudishe hapo. Kwa hiyo tangu uondoke kwa Mkojani, kwamba Mkojani hajawahi kukupigia simu mpaka sasa hivi.
Hata siku moja hajawahi.
Labda una muda gani tangu uondoke?
Tangu niondoke mimi nimeondoka pale toka mwezi wa 10 mwaka jana, ya mwezi wa 10.
Mwaka jana. Na Mkojani hajakucheki.
Hajanicheki bado, yaani hajanipigia simu wala kuongea kitu chochote kile.
Labda uliondoka ondokaje pale?
Kuondoka mimi kwanza, mimi sikuaga. Yaani nisiwe mnafiki. Mimi sikuaga mtu yeyote.
Uliamka tukasepa tu.
Sikuaga mtu yeyote, ila baada ya kutokea hizo situation ambazo nimetoka kuelezea hapa, ilibidi tu nikae kimya kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa ajui kama mama yangu mimi anaumwa.
Au labda ndo Mkojani amekasirika hicho.
Kukasirika sijajua sasa. Sijajua mwenyewe anawaza nini. Lakini sijajua kama kakasirika kwa hilo au vipi, na sio kawaida kusema kwamba mimi nipotee wiki asinitafute, huo ni uongo. Lakini labda ni pia ni alikuwa ni maamuzi yake kutoka moyoni kwake, labda kwamba anahitaji vijana wapya, kila mtu atajitoa kwa nafasi yake.
Okay. Sawa. Baada ya kutoka kwenye mikono ya Mkojani, nani ambaye alikuwa wa kwanza kukupigia simu kwamba bwana vipi Kamugisha, mbona umetoka kule?
Mtu wa kwanza kabisa alianza kunipigia simu, walo wengi kwanza walikuwa ni mashabiki. Mashabiki kuliko watu wangu wa karibu. Mimi mashabiki wangu walikuwa wamezoea kwamba kazi tu kazi ya Mkojani inayotoka lazima mimi niwepo. Yaani lazima niwepo. Hata kama nitaonekana napita tu hivi, lakini lazima niwepo. Kwa mashabiki ndo walikuwa ni watu wengi ambao walikuwa wanatafuta, bana vipi, unapitia changamoto gani, unafanya nini? Nikaja kupigiwa simu na mwanangu mmoja yuko Marekani anaitwa BK Raji. Yule mwamba pia mimi kuna kipindi ambacho nilikuwa napitia hicho nilichokuambia, nilikuwa sina hela ya kumuuguza hadi bi mkubwa. Yule jamaa alionyesha upendo fulani hivi, akanisapoti. Kuna jamaa mwingine anaishi Ujerumani, ndio maana nakwambia kuishi na watu vizuri na mashabiki. Kuna jamaa mwingine anaitwa Ramadhani Muyongeza, pia huyo alitoa hadi gari yake ya mimi mama kumbeba kumpeleka hospitalini. So umeelewa? Kwa hiyo nilijikuta sana wale watu ambao mimi nimewatengeneza wanaokubali kile kitu ambacho nakifanya, ndio watu ambao walinisaidia na kunijulia hali bwana, kwa nini hivi, kwa nini hivi. Mpaka mimi bro nilikuwa nishakata tamaa. Mimi kwa sitaki kuendelea tena na sanaa. Yaani ndio kitu ambacho nilikuwa nishakipiga niseme bwana nifanye vitu vingine. So umeelewa? Kwa hiyo ni hivyo, lakini nikapewa moyo mpaka sasa hivi nasimama na nimefungua YouTube channel yangu ambayo inaitwa Kamugisha Films. Nadhani soon tutakuwa tunaona movie zangu hivi.
Sawa. Kwa muda ambao umekaa kwenye sanaa mpaka sasa hivi unajivunia nini?
Na hilo nilikuwa nishalizungumza. Kitu ambacho najivunia kwamba ni umaarufu kwa kiasi fulani, lakini pia kujuana na watu, kufanya baadhi ya maendeleo. Pia kupitia sanaa yangu hii mimi niliweza kufungua mall ya furniture za maofisini na majumbani kwa Sinza pale Bamaga. Hivyo kwa ni vitu vingi vingi ambavyo najivunia mpaka sasa hivi.
Okay. Hongera sana.
Asante sana bro.
Sawa. Kuna kazi mpya ambayo sasa hivi inaendelea?
Kazi ipo inaitwa Mortuary.
Mortuary.
Mortuary ni issue fulani ambayo inazungumzia issue za nani hospitalini na kijana mmoja ambaye anafanya kazi Mortuary, ambayo matukio ambayo anakutana nayo, lakini ni siri gani ambazo zinakuwa zinazunguka kwa madokta na zaidi na mambo ya Mortuary. Mortuary ni story fulani ambayo ni nzuri sana. Inaruka Chandim kwenye YouTube channel ya Chandim.
Miongoni mwa sini ambazo huwa ni complicated sana kwako ni ipi kati ya zile sini za romantic zile za vitandani nini? Unategwa, ikaja na dera pale, kaja na kanga moja, mabega wazi nini?
Mimi sana sana sini zangu zilizo nyingi ni za mapenzi. Yaani mimi ni mtu wa mapenzi. Mimi bro nimepigwa sana matukio. Sana. Mimi nina rafiki yangu ambaye ashawahi kuzaa na demu wangu. Sio, umenielewa? Rafiki yangu kabisa. Ashawahi kuzaa na demu wangu. Nikatoka hapo mimi kuna mwanamke ambaye nilikuwa naye pia nikamfumania hivi macho tu macho. Kwa hiyo matukio fulani ambayo binafsi huwa yananiumiza na nikikaaga mbele ya kamera. Kwa hiyo nikiwa nazungumzia kwenye issue za mapenzi kuumiza, hizo ndo sekta ambazo huwa nafiti sana.
Kwa hiyo rafiki yako alizaa na mpenzi wako.
Yeah. Ni mwanangu. Mimi nasinichiwa sana na, yani mimi nilikuwa nasinichiwa sana na wanangu. Na ndio maana nakwambia mimi sina rafiki bro. Yaani hivi unavyoona hata huyo Karokora niko naye. Mimi sio rafiki yangu. Ila tu ni ndugu tu kwamba tunafanya kazi hivyo, lakini mimi sina rafiki. Yaani sina rafiki. Sijajua. Na sasa hivi wakati ambao nipo brother, mimi niko kwenye wakati ambao hata nikija kupata mwanamke, yani yule mwanamke aniaminishe mimi niweze kumuoa, lakini sio mimi nimuaminishe yeye ili niweze kumuoa, kwa sababu hivyo vitu mimi nishavifanya sana. Si umeelewa? Kuaminisha watu kwamba mimi ni mtu sahihi kwako na nahitaji kukuoa, lakini mwisho wa siku nakuta unasinichiwa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.